إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usia na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo tutakumbushana leo ni mambo ambayo yanayorithisha majuto kwa mwanadamu. Kuna mambo ambayo mwanadamu akiyakosa basi huwa anapata majuto. Nimeandaa mambo manne hayo. Ndugu zangu Waislamu, katika hayo mambo manne ambayo yanapelekea mwanadamu kuwa na majuto, jambo la kwanza, malun lam yunfaq, ni mtu akawa anamiliki mali, mali ambayo hakuitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali tulizo nazo inabidi matumizi yake tuyafanye kwa mujibu wa anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mali zote tunazomiliki zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye aliyetukabidhi hizo akatuelekeza namna ya kutumia. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi kudusi anasema, almalu mali waljannatu jannati, mali hizo mlizokuwa nazo ni mali zangu, na pepo hiyo mnayohitajia na kutarajia kuingia ni pepo yangu. Ishtaru jannati bimali, basi nunueni pepo yangu kwa kutumia mali nilizowapa. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika suala zima la mali haishii katika matumizi tu, bali inatakikana pia tuangalie tunaitafuta katika njia gani. Je, tunaipata katika njia halali au katika njia ya haramu? Na ndipo katika hadithi Mtume akasema Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mtu namna gani mali yake ameitumia. Walladhi kana bakhilan shahihan, ama yule ambaye atakuwa ni bakhili wa mali hiyo, atakuwa ni mchoyo na haitumii vile ipasavyo, basi mtu huyo hatokosa kuwa na majuto. Ndugu zangu Waislamu, Allah ikiwa amekujalia kukupa mali, basi amekupa kitu cha ziada ambacho unawazidi ndugu zako au unawazidi wenzio. Mwenyezi Mungu akikupa mali, amekuondolea na mtihani wa ufakiri, amekuondolea na mtihani wa dhiki, mtihani ambao unakumba wale ambao hawakujaliwa mali.
Watukufu wa Islam, kuwa katika maisha magumu ni katika vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiviomba kila siku Mwenyezi Mungu kumwepusha na ufakiri, na hizi ni katika nyiradi pia ambazo Mtume katufundisha kudumu nazo asubuhi na jioni. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na mtoe katika vile ambavyo tumekupeni kabla ya mmoja wenu hayajamfikia umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, muda huo akasema kwa masikitiko na majuto, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, naomba lau ungenichelewesha na ajali hii ambayo imekwisha nifikia. Fa asaddaqa, nipate muda kidogo tu angalau niweze kutoa sadaka. Wa akum minas salihin, na niwe katika watu waliowema. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo mwanadamu atatamani na ambavyo vinaweza kutekelezeka kwa muda mfupi, ataomba apewe muda kidogo japo aweze kutoa sadaka. Kutoa sadaka hakuhitaji muda mrefu, na ukitoa sadaka ikiwa moyoni mwako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake hayana shaka, hayana tatizo, tofauti na ibada nyingine ambazo zina masharti chungu nzima. Kwa mwanadamu muda wa kufikwa na umauti atatamani apate muda japo kidogo wa kuwepo duniani angalau aweze kutoa sadaka. Watukufu wa Islam, haya ni majuto ambayo mwanadamu atakuwa ni mwenye kuyapata. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo mtu likimfika atakuwa ni mwenye kupata hasara na mwenye kujutia, wa ilmun lam yu'mal, ni mtu kupewa elimu, ni mtu kupata elimu, elimu ambayo haifanyii kazi, elimu ambayo hakuifanyia kazi. Ikawa mtu unajua na hicho unachokijua hukifanyii kazi, mwisho wake itakuwa ni majuto. Watukufu wa Islam, ndugu zangu Waislamu, wa thamaratul ilmi al-amal, matunda makubwa ya elimu ni kuifanyia kazi hiyo elimu. Kama elimu haifanyiwi kazi inakuwa haina manufaa ya aina yoyote, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wanafanana wale ambao wanajua na wale ambao wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wenye kuyakumbuka haya ni wale wenye akili zilizokuwa safi, zilizokuwa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, mfananisho ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuweka kwa kati ya wenye elimu na wasiokuwa na elimu ni kutendea kazi ile elimu, ndicho kinachokusudiwa. Ikiwa mtu ameelimika hakufanyia kazi, hana tofauti na yule ambaye hakuelimika, utofauti hauwezi kupatikana. Kwa hiyo utofauti utapatikana wa mtu mwenye elimu na asiyekuwa na elimu ni yule mwenye elimu kuifanyia kazi ile elimu ambayo amegaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni mmoja anasema, wa alimun biilmihi lam ya'malan, na mwenye elimu na alimu mjuzi ambaye kwa ujuzi wake kwa elimu yake haifanyii kazi, muadhabun qabla ubadi alwathan, mtu huyu atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kwanza kabla ya kuadhibiwa wale washirikina wenye kuabudu masanamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaripoti katika Qur'ani wanaomuomba uongofu kwa kusema, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim wala ddallin, sio njia ya wale ambao uliowaghadhibikia. Hizi aya katika Suratul Fatiha kila siku tunazisoma kwa uchache mara tano, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupatia uongofu na tusiwe miongoni mwa wale ambao wenye kughadhibikiwa. Watukufu wa Islam, wenye kughadhibikiwa na kukusudiwa hapa ni wale ambao wamepewa elimu, wamepewa ujuzi, halafu hawakufanyia kazi ujuzi waliokuwa nao na Makusudio ya watu hawa hapa kwa kutajwa ni Mayahudi. Mayahudi ni watu ambao wamepewa elimu, wana ujuzi, wana maarifa, lakini kwa jeuri na kiburi yao hawaifanyi kazi, wanafanya kinyume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaghadhibikia au amewakasirikia, na ndivyo ambavyo kila mwenye elimu ikiwa hafanyi kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkasirikia. Wala dhalin, wala Mwenyezi Mungu usitufanye kuwa katika waliopotea. Hapa waliokusudiwa hasa waliopotea ni Manasara, lugha nyingine wanasema Wakristo, ndio ambao wamepotea, muongozo hawana ambao kuongoza kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mayahudi kwa namna ambavyo walikuwa wakiishi au wanavyoishi ni kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama vile punda aliyebeba mzigo wa vitabu, anatembea nao tu, lakini hanufaiki na mzigo ule wa vitabu. Punda anabebeshwa mzigo wa vitabu ambavyo vina elimu, lakini yeye hanufaiki na kitu chochote. Huu ndio mfano ambao wanapewa Mayahudi na wale ambao pia wenye elimu, lakini elimu zao hawazifanyii kazi. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu akajua jambo halafu asilifanyie kazi, haya ni machukizo makubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Imam Ahmad ibn Hanbal anasema, nilijifundisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku moja alipofanyiwa hijama, basi baada ya kumaliza akampa sadaka, akatasaddaq kwa yule ambaye akamfanyia hiyo hijama. Kufanya hijama ni kitendo au ni tiba inayotumika kwa ajili ya kuondoa damu chafu katika mwili. Kwa hiyo Mtume alipomaliza kufanyiwa hijama akatoa sadaka kwa yule mtu. Imam Ahmad anasema fatasaddaqtu, na mimi pia baada ya kupata elimu hiyo nilipofanyiwa hijama na mimi nikatoa sadaka kwa kufuata maelekezo na alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaposoma kitu fulani ukakijua, inatakiwa tuanze kukifanyia kazi pale pale, isiyo tunakaa tuna elimu zetu zipo vifuani vimejaa kibao, itakuwa hazina msaada, bali itakuwa ni maangamivu kwetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, elimu kile inapotolewa na kufanyiwa kazi ndipo inapoongezeka. Elimu inaongezeka kwa kufanyiwa kazi, elimu inaongezeka kwa kuifundisha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama. Anaendelea na hadithi hiyo, mwisho akasema wa an ilmihi madha amila bihi. Katika hadithi hiyo wametajwa watu wa aina nne. Miongoni mwa watu hao ambao hautosogea unyayo siku hiyo ya Kiyama mpaka aulizwe maswali. Katika maswali yatakayoulizwa ni kwamba mtu elimu yake ameifanyia kazi vipi. Hili ni jambo la pili, kuwa na elimu ambayo haina manufaa. Na jambo la tatu ambalo mtu atakuja kuingia nalo katika majuto, wa shababun lam yashtaghil, ujana ambao mtu hakuushughulikia ujana huo. Ni kijana ambaye hakujishughulisha na mambo ya kheri, anatumia nguvu zake na maarifa yake katika mambo ya shari, anapoteza muda. Kijana huyu mwisho wake atakuwa ni mwenye kupata hasara na kujuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta moyo wa kijana hauko katika mambo ya toa, bali huko katika mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanavyosema kijana maji ya moto, kwa maumbile ya kijana alivyojaliwa, chochote anachokifanya basi huwa anakifanya kwa ufanisi. Kijana anapoamua kumwasi Allah basi anamuasi kwa ufanisi, na kijana akiamua kuwa ni mutaabad, ni mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa nguvu alizojaliwa anakuwa anamuelekea kwa ukamilifu wake, tofauti na mtu ambaye umri umeenda. Allah tujalie Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni katika ambao tunanufaika na ujana.